Hasira, uharibifu na maandamano yameendelea kwa siku ya tatu mfululizo katika mji wa Minneapolis kaskazini mwa Marekani kufuatia kifo cha George Floyd, Marekani mweusi aliyefariki baada ya polisi mzungu kumfinyilia chini barabarani kwa kumwekelea goti lake kwenye shingo. Hayo yakiendelea, viongozi wa kisiasa wanatoa wito wa utulivu na kudai kwamba hawatakubali uharibifu wa mji huo kuendelea wakati maandamano yakienea katika miji mingine ya Marekani. Abdu Shakur Abud ana ripoti kamili.
Maandamano yaliyoanza kwa amani jana jioni mjini Minneapolis yaligeuka na kuwa ghasia wakati wa usiku, na kufikia saa 4 hasira ziliongezeka katika miji pacha ya Minneapolis na St. Paul. Wadadisi wa mambo wanasema hasira zilizoongezeka baada ya mwanasheria mkuu wa jimbo la Minnesota kuzungumza na waandishi habari bila kutaja kukamatwa kwa polisi wanne waliohusika na kifo cha Floyd siku ya Jumatatu.
And make sure the community and the media is aware that we are conducting a robust
Kulingana na ripoti za vyombo vya habari, polisi na wazima moto waliondoka kutoka kituo hicho ambacho polisi wanne wanasemekana walikuwa wakifanya kazi na kusababisha waandamanaji kuingia ndani na kutia moto. Meya wa jiji hilo Jacob Frey katika mkutano wa alfajiri hii leo alijitetea kutokana na uamuzi wake kuwataka polisi kuondoka katika kituo hicho kwa ajili ya usalama wao.
Earlier this evening, after receiving real-time information from our chief, Arradondo, and after having numerous phone calls with him regarding the evolving situation at the 3rd Precinct, it became clear that there were imminent threats to both officers and public.
Mapema jana jioni, baada ya kupata habari muhimu kutoka mkuu wa polisi Arradondo na baada ya kuzungumza naye mara kadhaa kuhusu hali inavyoendelea katika kituo cha polisi, ilidhihirika wazi kwamba kuna kitisho cha kweli kwa usalama wa wote, polisi na raia, na ilikuwa muhimu kuchukua uamuzi wa kuondoa. Umuhimu wa jengo hilo hauwezi kuwa muhimu zaidi kuliko maisha ya maafisa na raia.
And
Meya Frey aliendelea kusema kwamba ingawa kuna uchungu na hasira, jambo ambalo anafahamu, lakini hakubaliani kamwe na ghasia na wizi wa ngawira kuendelea, akitoa wito kwa watu kuwa watulivu. Anasema majengo hayo na maduka ni mahala wakazi wa mji huo wanahitaji. Hata hivyo, wakazi wa mji huo wamekuwa wakieleza hasira zao, baadhi wakifahamu wanaoteketeza mji wanaoishi na kutegemea, lakini wengine wakidai wamechoshwa na lazima hatua zichukuliwe.
And cause this, we try peace, we try kneeling, nothing happened. You feel me?
Tumejaribu kwa njia ya amani, tumejaribu kupiga goti, lakini hakuna kilichobadilika.
Now, this, next time a cop trying to do something, they're gonna think about it twice.
Hivi sasa haya yanatokea. Mara nyingine polisi akijaribu kufanya jambo lolote atafikiria kwanza mara mbili.
They're gonna be like, hey, hold up, what happened last time? They're gonna think about it, okay.
Rais Donald Trump katika ujumbe wa Twitter jana usiku alishambulia uongozi wa mji huo wa Minneapolis kwa kushindwa kurudisha utulivu na kutishia kupeleka walinzi wa amani au jeshi. Anaandika kwenye Twitter na namnukuu, "Siwezi kukaa kimya na kuona yanayotendeka katika mji muhimu wa Marekani wa Minneapolis. Ukosefu wa uongozi. Aidha meya wa mrengo mkali wa kushoto ajirekebishe na arekebishe hali ya mambo, au nitapeleka walinzi wa usalama wa taifa kufanya kazi inayohitajika." Mwisho wa kunukuu. Ghasia zikiendelea huko Minneapolis, maandamano yalifanyika katika miji mingine mikuu ya Marekani kuanzia Chicago, Los Angeles na kwengineko kudai haki itendeke. Wengi wamekasirika kutokana na kwamba polisi hao wane hadi hivi sasa hawajakamatwa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika,